To my channel. Mimi ni Binti Juma. Natumai kuwa hujambo popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu. Leo tuzizungumzie nguo za ndani. Underwear. Nguo za ufukweni. Exactly. Kwa nini tuzizungumzie nguo za ndani? Kwanza kabisa niwashukuruni dada zangu, kaka zangu kwa kuichagua chaneli yangu na kujisubscribe. Mada yetu ya nguo za ndani. Hizo nguo zina umuhimu mkubwa ndani ya ndoa zetu. Baadhi ya wanawake huzichukulia nguo za ndani kama ni nguo tu za kawaida, huenda kwa sababu wamezizoea au huenda kwa sababu hawajui umuhimu wake. Lakini hizo nguo hizo, miongoni mwa mambo yanayowaendesha wanaume kama gari bovu, miongoni mwa mambo yanayowaendesha waume nyoyo zao zikadunda bum bum bum, basi nguo za ndani zinaweza kuwa zinachukua nafasi ya pili au ya tatu katika maandalizi ya show ya jioni, katika maandalizi ya operation ya jioni, katika maandalizi ya kula supu au kula asali. Nguo za ndani zinacheza pati kubwa kubwa kupita maelezo, hivyo mwanamke anaweza akafikiria. Unapokuwa hujui au huelewi power ya hizo nguo za ndani, ndiyo pale unamkuta mwanamke mida ya kuingia uwanjani, yeye bado amevaa mkanzu wake au amevaa sijui kitenge, sijui amevaa nguo za ajabu ajabu ambazo hazivutii. Na akishakuwa kwenye mazingira kama vile hayo, ndiyo pale anajitupia fasta fasta ndani ya mashuka na kumlazimisha mume, zimisha taa, zimisha taa, maana hakuna cha kuonekana, maana yeye mwenyewe amevaa ovyo ovyo, mume atizame nini? Hakuna kinachotizamika. Sasa inakuwa design ya kujificha. Ah, mimi sipendi mwanga bwana, nizimishie mataa. Mataa yanazimwa, supu inaliwa gizani, mchezo unachezeka gizani, operation inafanyika gizani. Alafu mnashangaa baadaye, oh, hatufanikiwi, oh, hatushibi. Mfumo kama vile huyo unashiba saa ngapi? Mambo kama vile hayo, operation inafanikiwa namna gani? Nguo za ndani zina umuhimu mkubwa, na wanawake walipopotea au walipojisahau kwenye mambo hayo, maafa yake ni makubwa. Ni kama vile walitengeneza ukuta, wakipanga tofali juu yake wakiweka mchanga, wakipanga tofali juu yake wakiweka mchanga, na ule ukuta ukiporomoka unawaporomokea wao wenyewe. Inakuwa oh. Nguo za ndani ni nguo zinazomfanya mwanamke kwanza ajisikie vizuri. Anapovaa mwanamke nguo zake za ndani, mara nyingi huwa yupo peke yake mbele ya kioo, anajitazama akijitazama tena, zinavomweka sawa ya juu ambayo ni sindiria au bra, hukiweka kifua cha mwanamke kikakaa uzuri, hata matiti yake yameshalala, yamekuwa saa 5 ya usiku, hiyo sidiria huyanyanyua yakakaa vizuri, yanatizamika. Hiyo chupi ambayo ni nguo ya ndani ya chini ikija ina complete nguo ya juu ulovaa ambayo ni sindiria, ukijitazama ukajitazama tena kwenye kioo, kioo kinakupa picha, oh, binti fulani umependeza.
Ukitupia nguo yako ya juu kwanza ndani, unajua umevaa kitu kizuri, huna wasiwasi mume akupambue gizani, akupambue kwanza gizani. Hukubali mume akupambue ikiwa umevaa nguo za ndani za uhakika nzuri. Swiri, washa taa basi. Awashe taa apate kuona mambo. Mataa yanawaka. Mke wangu, hayo mambo naona sio ya hapa. Unamtia mume presha kwa kuona tu hivyo umekaa. Sasa bibi, umefunga rubega chumbani, mume anaona nini? There is nothing to see. Lakini ikiwa umevaa mambo mazuri mazuri, mume atazame TV. At that moment wewe unageuka TV yake. Ikiwa mwanamke mtundu mtundu, hapo ndo unajigeuza geuza, unajikwangua kwangua, show ipo hapo. Mume hapokei simu kwa huyo muda wala haendi kokote. Na mwanamke ukiwa na design ya vitu kama vile hivi, don't be surprised mumeo akimaliza kazi haendi mahali popote, anarudi faster faster nyumbani, maana anajua kule kuna mambo mazuri. Siwezi nikawaficheni wapenzi wangu, wanaume huko nje wanapotoka kutafuta riziki katika mihangaiko yao, wanaona wanawake kila design, wanawake kila aina, na wanatamani wakitamani tena, lakini wale wanawake wanaowaona kule nje sio miliki zao. Wanaona tu na wanakodoa macho na nyute zinawatoka, konda zinawaanguka, lakini hawagusi. Wanategemea wakirudi nyumbani kule watapata kuona vitu vizuri nyumbani, watatamani na wana ruhusa ya kugusa. Ni maafa makubwa ndani ya ndoa zetu. Wanawake tulivyoambiwa tujistiri, wengine tunajistiri nje na tunajistiri mpaka ndani. How can you explain mwanamke unavaa buibui nje na ukirudi nyumbani unavaa buibui ndani, mpaka ukiingia chumbani unaingia nalo? Mume anakuona saa ngapi? Kuna baadhi ya wanaume akipewa mtihani wa kuuliza hivi mke wako ana kovu mgongoni, anaweza akasema sijui, maana hajawahi kufanikiwa kumwona mkewe mataa yakiwaka. Ikiwa ni kovu linalosikika, huenda anaweza kuwa alibahatika kulisikia, maana japo ni gizani, katika kupapasa papasa, huenda. Mwanamke unaonitazama, buibui vaa nje, jifunike, usiwashawishi wapita njia huko wakakutazama wakaanguka wakiangukiana kwa kukutazama. Lakini unapokuwa na mumeo nyumbani, mama, kimini vaa kigauni kifupi kifupi cha kuishia mapajani, mama vaa. Tena usivae tu eti ukae, upitepite pia mume aone. Mume wangu, nataka kunywa juisi. Upate nafasi ya kuingia jikoni huko kutafuta juisi, mume aone. Atakapotoka kwenda kutafuta riziki, akiona mambo ya kumshughulisha kule, atakumbuka, nyumbani kuna show zaidi ya hii. Basi katika kuvaa hizo nguo zetu za ndani, wanawake tujitahidi kuchagua rangi nzuri nzuri zinazovutia. Tena tujitahidi kuvaa nguo za ndani zinazoendana.
Cha juu kimefanana na cha chini. Nguo nzuri zinavutia. Ukivaa kwanza wewe mwenyewe binafsi unajua umevaa kitu kizuri, unavutia mwenyewe, unapendeza. Nguo za ndani ni miongoni mwa nguo when ukivaa ukiwa unajiangalia kwenye kioo zinakujuza mwanamke, tumbo linaanza kumwagika. Inabidi uanze kufanya mazoezi ili tumbo lipungue, hizi nguo zikukae vizuri zaidi. Wewe na kioo mna discuss. Lakini mwanamke kama huna mazoea ya vitu kama vile hivyo, sijui mvaa vimakanzu makanzu ukiwa nje, ukiwa ndani, unaumka umka design fulani, hujioni kama unaumka umka. Shape yako inaharibika, ikiharibika tena hujioni. Lakini wewe unavaa hizo nguo mwenyewe peke yako chumbani, unajitizama tizama kwenye kioo, unapata kuona hapa mambo yanaanza kuwa mabaya hapa. Nipunguze kula nini kinaniongeza vilo? Nipunguze kufanya nini ili mwili wangu ukae vizuri? Nilikuwa nakula kula chakula za mafuta nipunguze, nilikuwa nafanya fanya mazoezi nizidishe kidogo, mwili wangu kaekae vizuri, nguo zangu zinipendeze pendeze, nguo zangu za ndani zikaekae vizuri, mume wangu apate kuona mambo mazuri mazuri kama vile haya. Wanawake baadhi tunatia aibu. Ukiwakusanya wanawake ukumbini wako kwenye sherehe, utawaona wanapendeza waking'ara tena. Lakini kwa mfano pakitokea watu wakazingira pale wakasema mwanamke aliovaa nguo ya juu na ya chini za ndani nzuri zinazotazamika, simameni huko, mulosalia munenda jela. Ukumbi nusu na robo ya ukumbi watu wataingia jela. Hapo ndo utaelewa how much wanawake wanajisahau, wanakumbuka kuvaa madira mazuri, kuvaa bazee nzuri, malenda mazuri, makeup nzuri, lakini wanajisahau kunako nguo za ndani. Do you want your husband to respect you? You have to respect you first. Anza kwanza ujiheshimu, na katika heshima mwanaume anayokupa wewe mwanamke, weni anakupambua. Miongoni mwa mambo yanayompa heshima mwanamke, mwanaume hukuheshimu sana, weni anakupambua afu anakukuta umevaa vitu vya nguvu inside. Anapata kuanza kukutazama kwa jicho tofauti na jicho alilokuwa anakutazama before. Miongoni mwa mambo waume wanayoyapenda, utashangaa kusikia kama waume wanapenda wenu wanawapambua wake zao, wanawakuta wamevaa nguo za ndani nzuri zinazovutia. Lakini ni kweli. Na ikiwa mwanamke una uzoefu wa kuvaavaa mambo mazuri mazuri kama hayo, shauku ya mume kila akikuona umevaa kikanzu kikanzu au kibuibui chako, hata mkiwa sebuleni, hamu yake kubwa ni kutaka kujua ndani ya hilo buibui kuna nini, ndani ya hicho kikanzu kuna nini. Ni aibu kubwa baadhi ya wanawake, unamkuta mwanamke amevaa hizo nguo zake za ndani zilikuwa nyeupe mpaka zimegeuka kijivu. Amvaa nguo za ndani mpaka zimesusuka nyuzi. Mwaka, miaka miwili, nguo za ndani mpaka zimegeuka rangi, haijulikani rangi yake ya mwanzo ilikuwa ni rangi gani. Ni aibu kubwa mwanamke, unamkuta mwanamke amvaa kisindiria cha bluu na mchupi wa rangi ya wekundu, mama he, au mchupi wa rangi ya kijani na kisindiria cha rangi ya bluu. Vinguo hivyo mtu umevaa chini ya nguo ya thamani. Au Hata tofauti ya rangi, mtu unavaa mchupi mpaka unatoboka, mchupi una matundu, sidiria mpaka intoka, vile vyuma vintoka, haishiki, haishiki, haitizamiki, mpaka hizi kamba zimekokoteka. Wanaume, baadhi ya wanaume wanaona mambo huko chumbani jamani, wanaona mambo ya ajabu ajabu kweli, mambo kama hayo. Sasa ndo umeshaona umvaa mambo ya ajabu ajabu, ndo unakuwa oh, mume wangu zima taa, ugomvi unaanza, taa lizimwe, taa lizimwe. Mambo ya underwear, mambo ya nguo za ufukweni ni mambo makubwa, ni mambo makubwa. Mwanamke umeingia bafuni, umejipulizia perfume yako, umevaa nguo zako za nguvu, inside unatupia kikanzu kajungio kajungio design. Mtu akikuangalia anapata kuyaona mambo jinsi yalivyo ndani ya uwanja huko, eh? Hayo ni mambo tunayaona, ni mambo madogo madogo, lakini yana natija kubwa ndani ya ndoa zetu. Kadiri na kujitahidi, kadiri na kujituma, mambo kama vile haya yaongeze mapenzi ndani ya ndoa zetu, yaongeze utamu ndani ya ndoa zetu, yaongeze starehe ndani ya ndoa zetu. Tusiwe kama ule baba mpaka alifika kumwambia mke wake, mke wangu, sijawahi kuingia dukani wanakouza machupi machupi hayo na masidiria, lakini naona hivi nitalazimika kuanza kuingia huko. Sasa mpaka mwanaume afike kumwambia mke wake mambo kama vile hayo, unaweza ukajiimagine hali ya hewa ilikuwaje, unaweza ukajiimagine mambo jinsi yalivyokuwa yamechakarika mpaka anaona hapana, labda mke wangu madukani wanakouza vitu kama hivi hakujui, na nibidi mimi mwenyewe nijiendee huko. Sasa tusiwapush waume zetu mpaka wafike madukani huko wakatununulie. Mume kuingia dukani kumnunulia mke wake nguo za ndani si vibaya, lakini baadhi ya waume wengi tu ni kitu kinawatia aibu. Sasa tusiwalazimishe waume mpaka wafike huko. Tuingie dukani wenyewe tukajichagulia vitu vizuri vizuri, tupendeze tupendeze tena, tuwafanye waume zetu waenjoy waenjoy tena, watutamani wakitutamani tena na tena. Kwa leo ni waacheni, kesho kesho kutwa tena kwa mada nyingine tena. Bye bye.